Moja ya stori ambazo zinazungumziwa sana ni stori ya Zuchu ambapo jana usiku alifanya listening party nyumbani kwake bana. Mange Kimambi bana amekuja kuandika kwenye peji zake na kusema ya kwamba Wasafi wanajua kubrandi vitu vyao,LEBO nyingine zinafeli. Moja ya vitu ambavyo Wasafi wamebarikiwa ni kubrandi vitu vyao, ambapo lebo zingine kama Konde Gang, King Music na nyingine hawajawahi kufanya, yani wanafeli kwenye kubrandi vitu vyao. Twende tukanukuu kupitia Mange Kimambi. Unaona bana, Mange Kimambi aliandika ya kwamba Wasafi wanajua sana, wanajua sana na wanaelewa faida ya kubrandi vitu vyao. Wasafi wakiwa na event basi watafanya lolote lile ili mradi dunia nzima ijue kwamba siku fulani msanii wa Wasafi ana jambo fulani bana. Unaona bana, Wasafi bana wapo tayari kufanya lolote lile ili mradi tu dunia nzima ijue siku fulani msanii wa Wasafi anafanya jambo fulani, kama ilivyokuwa jana usiku Zuchu. Unaona bana, tumeona Zuchu ambavyo anapromote nyimbo zake mbili ambazo zinatoka leo. Yaani ngoma hazijatoka lakini promo yake sio ya kitoto. Ngoma kama Jalo inavutia kabisa kusikiliza ingawa bado haijatoka. Unaona bana, ngoma kama Jalo inavutia kabisa kusikiliza ingawa bado haijatoka. Kutafuta attention zaidi, tunaona kwamba Zuchu chini ya uongozi wa Wasafi Lebo ameandaa event jana usiku, listening party na hizo nyimbo mbili tu, yani ya hizo nyimbo mbili tu. Vitu kama hivi hakuna lebo ambayo Bongo inaweza kufanya. Wamezoea listening party ni kwa ajili ya album, ila Zuchu amepindua meza hata kwenye hizi double anafanya listening party. Zuchu amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupromoti ngoma zake ingawa hazijatoka. Je, leo zikitoka si ndio utakuwa moto wa kuotea mbali? Mziki ni biashara, acheni kufanya mziki kimazoea bana. Mange Kimambi amesema mziki ni biashara, acheni kufanya mziki kwa mazoea. Moja ya story ambazo Mange Kimambi ameandika kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini watu walikuja wakaanza kuweka komenti zao mbalimbali wakizungumza ya kwamba lazima wafanye hivyo, hakuna uimbaji kitu. Lazima wafanye hivyo bana, hakuna uimbaji kitu. Lakini huyu hapa alikuja, umesahau hata Sarafina yeye amefanya listening party ya nyimbo moja. Umesahau hata Sarafina alifanya listening party ya nyimbo moja. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba Wasafi bila kufanya hivyo hamna kitu, nyimbo haiwezi kwenda. Lazima watengeneze attention kwanza ya watu kuwahadaa ili wakiachia kitu chao kisifeli. Kama wewe unavyopromoti hapa IG, na wao lazima wafanye hivyo. Kama wewe unavyopromoti hapo IG, lazima na wao wafanye hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukijua wateja wako wanataka nini huwezi ukaangaika. Ukijua wateja wako wanataka nini huwezi ukahangaika. Kwa hiyo Wasafi wameshajua wateja wao wanataka nini, wanataka vitu gani. Kwa hiyo ndio maana hawawezi wakahangaika. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ile King Music ndo hainaga muda wa kubrand msanii. Ile King Music kwake Ali Kiba hawanaga muda wa kubrandi wasanii. Konde Gang bosi anajiwaza yeye sana kuliko vijana. Konde Gang bosi anajiwaza yeye kuliko vijana. Ile EP ya Akili kali sana, sema ndo hivyo imekosa brandi. Ile bana EP ya Akili kutoka Konde Gang ni kali sana, lakini sema tu imekosa brand. Ameandika komenti ambao ametaja genki zote, lebo zote, King Music, Konde Gang, bosi anajielewa. Hawa wengine King Music wenyewe ndo basi kabisa hawajui kubrandi vya kwao. Mtu kwao bana, wanasemaga mtu kwao, lakini wao hawajui kubrandi vya kwao bana.
Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na swala hili. Je, ni kweli Wasafi wanajua kubrandi vya kwao au la hasha, tumepigwa matango pori? Weka komenti yako, lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu ili uweze kupata taarifa kwa wingi zaidi. Asante.